Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Waswahili wanasema hakuna kupata kidogo, lakini kwa dhati kabisa tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi kwa upande wa Simba Sports Club. Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna mechi ngumu ngumu sana. Singida pamoja na ukweli ya kwamba ni timu ndogo, ni timu changa, lakini na wachezaji wakubwa wenye experience, exposure na wachezaji wenye kiu na njaa kubwa ya mafanikio. Hii leo tumeenda kulishuhudia hilo kwa vitendo. Ukitazama Singida kuanzia golini kwa Beno Kakolanya mpaka kwa Kazadi, unaona kabisa hii ni timu ambayo imekamilika kila idara, anayetoka chuma, anayeingia chuma. Kwa Simba tulifahamu ya kwamba hii leo tuna very tough opponent, na tuliweka wazi kwamba hii ndio mechi yetu ngumu kwa hapa Tanga, na hilo limeonekana. Imekuwa ni mechi ngumu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ukiangalia makocha wa timu zote mbili ni makocha wazuri. Ukiwaangalia Singida wakiwa na Hans, ni kocha mwenye mbinu nyingi sana. Hii leo aliweza kuidhibiti nyota wengi wakaonekana, kazi imekuwa ngumu kwa sababu ya ubora wa Hans kuweza kuziba mianya, lakini yote kwa yote tuliweza kupambana na hatimaye kuandikisha ushindi wa penati, na kwa hapa tunampongeza sana mlinda mlango wetu Ali Salim, ameanza kuimprove kwenye eneo la penati. Mara ya mwisho katika penati kule Morocco aliruhusu kufungwa magoli katika penati zote. Leo hii ameweza kudaka penati ya kwanza. Kitendo cha kucheza penati ya kwanza ndicho ambacho kimewapa confidence wachezaji wengine na kuongeza umakini zaidi. Unaweza kumtaja kama ndio nyota wa mchezo hii leo ambaye aliweza kuirejesha Simba katika makali yake. Tunampongeza Ali Salim, amezidi kuiva hivi sasa na ameibeba Simba katika mabega yake. Lakini tumefurahi sisi kama wana Simba kumuona General Moses Phiri anarejea kikosini. Ni sabu pekee ambaye watu walisimama na kushangilia baada ya kumuona Phiri. Na mimi niliwaambia mashabiki wa Simba tuwe na subira, muda wa Phiri ukifika atacheza tu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamwacha nje mchezaji tegemeo, na Phiri muda wake umefika hii leo, amepewa nafasi na amekwenda kusaidia Simba Sports Club. Yote kwa yote, Simba tumefurahi ushindi huu. Jicho letu sasa ni tarehe 13 kwenye finali.
Che Fondoh once again katika mchezo wa kwanza wa mashindano ameonyesha kiwango kikubwa, lakini amejitahidi na kuweza kulinda kutokufungwa na timu ya Singida Fountain Gate. Pengine tunaweza kumzungumzia ni beki ya aina gani, lakini pia ni bishara njema katika michezo ijayo kutoka kwa beki huyu Che Fondoh Malone.
Ni beki mwenye uwezo mkubwa sana na leo vile vile amedhihirisha ubora wake. Tulimuona kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos akifanya mambo makubwa, lakini hii leo ameonyesha makubwa zaidi kwenye mechi ya kiushindani. Anachukua mali anazima, mtagongwa atakufa mtu hapo. Anachukua mali anazima, anaondoka, yani hana papara. Ni beki ambaye tunaamini huko tunakuelekea, anavyozidi kuzoea, anavyozidi kufanya mazoezi na wenzie, huko mbele ni hazina kubwa sana kwa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu kwamba Che Malone Fondoh anakwenda kuandika historia mpya, msimu wa kwanza beki bora.
E bana, kuna kawimbo fulani kanasema sisi sio milima tutakutana. Hatimaye mnashinda, mnakwenda katika hatua ya fainali, mnakwenda kukutana na watani wenu wa jadi, dabi ya Kariakoo ndani ya dimba la CCM Mkwakwani.
Hiyo ndiyo mechi ambayo, swali lako refu sana. Hiyo ndiyo mechi ambayo Simba imetuleta hapa Tanga. Tulikuwa tuna hamu na tunahitaji sana kucheza na mtani wetu. Ziko sababu kadhaa, nitataja chache. Ya kwanza, Simba tumepoteza ngao ya hisani mbili mfululizo na zote tumepoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwenda kuirejesha hiyo ngao ya hisani kutoka mikononi mwa Yanga. Ukimfunga Azam unapata ngao ya hisani, lakini inakuwa haina raha kama ukimfunga mtani wako. Lakini la pili, ina maana kubwa sana kuanza ligi ukiwa umemfunga mpinzani wako namba moja katika nchi. Kwa hiyo tulihitaji hii nafasi, na hiyo ndio mechi ambayo Simba imetutoa Dar es Salaam kuja mpaka Tanga kuja kumfata mtu, na ndio maana jana tukafurahi matokeo yake baada ya kumfunga Azam, tukasema asante Mungu umetuletea. Amekuja sasa tarehe 13. Of course ni mechi ngumu, haitabiriki, hata wao na wenyewe wana ubora wao, lakini Simba tumedhamiria kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumatatu wa tarehe 13.